Kukaidi agizo la mahakama kumepelekea mwanaharakati wa haki za kibinadamu Okiya Omtatah kuwasilisha kotini kesi dhidi ya taasisi tatu za serikali na kuwashtaki maafisa wake kwa kudharau maagizo ya mahakama ambayo ilitolewa siku ya Alhamisi kwamba runinga zilizokuwa zimezimwa zirejeshewe uwezo wa kupeperusha matangazo yake. Katika kesi hiyo, waziri wa usalama Fred Matiang'i na Joe Mucheru wa mawasiliano pamoja na makatibu wao wakuu wametajwa kama washtakiwa, huku wanachama wa bodi ya halmashauri ya mawasiliano CA wakishtakiwa kwa pamoja. Ingawa runinga za NTV na KTN News zimerejea hewani, Citizen TV na Inooro TV bado zimezimwa hata baada ya mahakama kuu kutoa agizo jingine siku ya Jumanne ambalo afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi na halmashauri ya mawasiliano zilikataa kupokea stakabadhi zenye maagizo hayo siku ya Jumamosi. Afisa mkuu wa taasisi inayosimamia ustawi wa haki nchini Leonard Ngaluma akijiunga na wanaoshinikiza serikali kutii maagizo ya mahakama, akisema maafisa wasiotii wanafaa kuchukuliwa hatua kibinafsi. Viongozi wa kisiasa kutoka mrengo wa NASA nao wakilalamikia hatua ya serikali kuvizima vituo vinne vya runinga bila maelezo yoyote, na sasa wakati ambapo viwili vingali kurejeshewa uhuru wake.
And now we become the laughing stock internationally. A country that does not obey court orders, and yet on the one hand, with cheek in their tongue, they proclaim they abide by the rule of law, and on the other hand, they're busy muzzling the media because they know the media will tell the country the truth.
So this arbitrarily shutdown of the media and disregard of the court order that they need to open up the media houses to the public is another level of impunity by this Jubilee regime.
Hii ikiwa siku ya 8 tangu serikali kuchukua hatua hiyo ambayo imeathiri kiwango cha mapato ya runinga husika, huku umma ukisalia kizani usijue kiini cha kuvizima. Kesi ya Omtatah dhidi ya serikali kuhusu kudharau mahakama itaendelea baada ya Omtatah kuwasilisha stakabadhi zake kwa washtakiwa, huku kesi kamili dhidi ya kuzima runinga zote nne ikitarajiwa kutajwa tarehe 14 mwezi huu, sawia na ile iliyowasilishwa na kampuni ya Royal Media Services. Sam Gituku, Citizen Nipashe.